Roho ya kamari imekukamata, ni lazima ufanye maamuzi magumu kutoka kwenye shida hiyo. Kuna mtu ananifuata wakati huu, umefungwa na roho ya kamari, roho ya kubashiri. Umekuwa ni mtu ambaye unacheza michezo ya kubashiri, unashindwa kujizuia, unatamani utoke hapo, lakini imekuwa ni ngumu kwako. Umekuwa ni mtu ambaye unabeti kupita kawaida. Umekuwa ni mtu ambaye unashinda kwenye vibanda vya kubeti. Umekuwa ni mtu ambaye unabashiri muda wote. Umekuwa ni mtu ambaye ukipata pesa lazima uipeleke huko ili uweze kujipatia pesa. Mwingine umekuwa ukicheza dubu muda wote. Umekuwa ukiwa na mikeka ambayo unaita mikeka ambayo imekuwa kwenye maisha yako kama sehemu ya maisha yako, imefanya kila unachokipata unapeleka huko. Hii ni roho kamili, unahitaji uishinde. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba mtu ambaye anatafuta utajiri wa haraka basi anguko lake ni kubwa. Soma kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba utajiri unaopatikana kwa haraka, huo utajiri utaanguka, bali yeye anayechukua au anayepata kidogo kidogo, mtu huyo anazo baraka kubwa. Mungu anataka upate kitu kidogo kidogo. Katika kidogo kidogo hicho hicho utakapokiweka pamoja kinaweza kuwa kitu kikubwa. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali 28 mstari wa 20, anasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, bali yeye afanyaye haraka kuwa tajiri hatakosa kukosea. Mtu unayefanya haraka kupata utajiri unaweza ukaanguka na anguko lako likawa kubwa sana. Mungu anaweza kukubariki kupitia kazi hiyo hiyo, kupitia hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho. Usiutafute utajiri wa haraka, madhara yake ni makubwa. Umekuwa ni mtu ambaye umefungwa na roho ya kubashiri. Wewe ni kubashiri, wewe ni kucheza michezo ya kubashiri. Mwingine unacheza kamari za namna za kisasa, za namna za kizamani. Kamari ni kamari tu, ubashiri ni ubashiri tu. Lazima utoke hapo na lazima Mungu akusaidie kutoka hapo. Lakini hayo yote nakutaka wewe uweze kufanya maamuzi magumu. Nami nakuombea Mungu akusaidie ufanye maamuzi magumu ya kuweza kutoka hapo. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 10 hadi wa 12, Biblia inazungumza wazi ya kwamba asionekane mtu kwako ambaye ni mchawi, lakini anazungumza wazi ya kwamba mtu anayebashiri, wale wanaobashiri, wale ambao wanatabiri kwamba kitatokea kitu fulani kwenye mchezo fulani, kitatokea kitu fulani, ngoja niweke hivi, niweke hivi, unajitengenezea laana ya kupata baraka za kimungu kwenye maisha yako. Jitahidi kuepuka hayo. Kila unapofanya ubashiri, unapofanya makisio, unapofanya mambo ya nguvu za giza ili uweze kufanikiwa kwenye kitu fulani, unajitengenezea laana kwenye maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali ya kuendelea kuwa mtumwa wa hizo kamari. Kamari mbele za Mungu ni dhambi. Kamari mbele za Mungu zinaua baraka. Mafanikio ya haraka huwa yana madhara makubwa. Chuma kidogo kidogo, wekeza hicho hicho kidogo kidogo, Mungu atakubariki. Tunza hicho hicho kidogo kidogo, kitazidi kuwa kikubwa. Mungu anatafuta mtu aliyekuwa mwaminifu kwenye mambo madogo ili ampe uaminifu kwenye mambo makubwa. Kadri unapoweza kushindwa kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, huwezi kuaminiwa kwenye jambo kubwa. Kamari inaweza kumuondoa Mungu kwenye maisha yako. Nimekuja kukwambia hapa, wewe unayebashiri, wewe unayecheza kamari ya kisasa, ya kizamani, wengine mnacheza kamari za kwenye simu, mnacheza kamari za ndege, mnacheza kamari za madubu, kamari za mikeka, za kubashiri mambo ya mipira, mambo ya kitu gani. Hii ni hatari, ni sumu kwako. Angalia heshima yako inapotea. Angalia watu walikuwa wanakuamini sasa hawakuamini. Angalia umekuwa mtumwa, pesa zako zinaishia hapo, amani yako inapotelea hapo. Ukikosa unakuta moyo wako unaumia, unachokipata kinaenda kuishia huko. Ungekuwa kikitunza hicho cha kwako kidogo kidogo, ungefika mbali. Namuomba Mungu akusaidie leo, fanya maamuzi magumu. Hiyo tabia unaweza kuishinda ukiwa umeamua kutoka ndani, ukasema Mungu naomba nisaidie. Hakuna anayeweza kuishinda tabia kwa nguvu zake mwenyewe. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Mwambie Mungu nisaidie, nitoke kwenye hii tabia, nitoke kwenye hili tatizo. Nimechoka kuwa mtumwa wa kamari, nimechoka kuwa mtumwa wa kubashiri, kuwa mtumwa wa magemu. Wengine mnacheza magemu ya kamari. Toka hapo kwa jina la Yesu. Mungu anataka utoke hapo ili akubariki, ili afanye agano na wewe. Mungu anataka itakase mikono yako. Mikono yako imechafuka, mikono yako imemwaga damu, mikono yako imefanya vitu vya uongo, mikono yako imefanya hila. Kamari ni dhambi, kamari ni chanzo cha kukufanya wewe uwe mbali na Mungu. Iepuke kamari. Fedha yote ambayo unaipata pasipo nguvu, fedha yote ambayo unaipata kwa ujanja ujanja, hiyo inaweza kumuondoa Mungu kwenye maisha yako na ukajikuta unaitumia vibaya. Kitu chochote ambacho kinapatikana pasipo nguvu, pasipo gharama, pasipo mtu kukichochea au kuvuja jasho, hicho kitu anaweza akakitunza kama kitu ambacho hakina maana. Lakini mtu ambaye kitu amekivujishia jasho, mtu ambaye amehangaikia hicho kitu hawezi kukubali kiweze kupotea kirahisi. Nataka nikuombee sasa. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninaomba uniondolee Mawazo ya kamari, niondolee marafiki wa kamari katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba uondoe roho hii ndani yangu inaonifanya niwe mbali na wewe kwa njia ya kamari katika jina la Yesu. Nakataa kubashiri, nakataa michezo yote ya kubashiri katika jina la Yesu. Siku ya leo nafanya maamuzi magumu ya kutoka kwenye huu mtihani, huu mtego. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie Baba, katika jina la Yesu. Kama ukiri wa mtu huyu, mwingine ni wa kiume na mwingine ni wa kike, ananifuata, hii roho imemwingia, naomba Mungu iondoe hiyo roho na uiondoe kabisa tabia hiyo. Mpe mawazo mapya, mtenganishe na marafiki yao, ondoa hiyo hamu na hiyo kiu ya kamari, kiu ya mafanikio ya haraka, na iondoa ndani yako. Ninakuombea Mungu akupe neema, Mungu akupe wepesi kuanzia sasa, mawazo hayo yakuachie, maamuzi uliyoyafanya leo, Mungu akusaidie usirudi nyuma tena, uweze kuyasimamia na uweze kufika mbali. Nakuombea kuanzia sasa, kiu ya kamari toka, mawazo mabaya ya kamari toka, yaliyokugombanisha na watu wa muhimu, yaliyokufanya umekuwa chukizo kwa baadhi ya watu wa muhimu wanaokupenda, na iondoa hiyo roho ya kamari, toka mawazo ya kamari, toka mapepo ya michezo ya kamari na kubashiri, na ikemee hiyo roho ikuachie. Kuanzia sasa wewe ni roho kamili. Mwachie mtu huyu, achia uchumi wake, achia mikono yake, atakachokipata kwenye mikono yake kikao cha kwake, kisiwe kwa ajili ya kamari, kisiwe kwa ajili ya michezo ya kubashiri. Kwa jina la Yesu, hilo pepo nalikemea. Mungu akusaidie. Kuanzia sasa ninatamka malaika wakusaidie na Roho Mtakatifu akukumbushe kwamba ulifanya agano na Mungu la maombi, uliombewa na hii roho unatakiwa uishinde. Mungu akutenganishe na mawazo mabaya katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya Maombi ni Dawa. Nimeomba pamoja nawe. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Angalia hiyo tabia imekufanya upoteze heshima yako, na umekuwa ni mtu ambaye mara nyingi unajutia, unasema naacha, alafu unajikuta unaendelea. Maamuzi uliyofanya leo yawe ni maamuzi ya kudumu, na Mungu akusaidie. Mungu akubariki. Unaweza kutamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho, ingia YouTube wakati huu, andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, au TikTok bonyeza hapo kwenye searching bar, andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Na kama unanifuata kwa njia hizo, bonyeza alama ya kusubscribe au alama ya kunifollow, hiyo iliyoandikwa jumlisha hapo, utakuwa mmoja kati ya familia wa Maombi ni Dawa wanaopokea vipindi vya kiroho kila siku. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.